Na mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, aliyoko mbele yenu ni mwalimu wa shule ya Nyamburi, na kuna siku tulikuja hapa tukafanya makala tukazungumza na wananchi wakalalamikia pia kuhusu shule, ujenzi wa madarasa yaliyoko kwenye shule hii, lakini pia tukuweza kujiridhisha na malalamiko yale. Sisi kama media tuliamua kufunga safari tena mpaka kwenye shule hii na kumkutana na kiongozi ambaye ni mkuu wa shule na tusikilize ufafanuzi wake juu ya changamoto ambazo pia wananchi walizilalamikia. Kiongozi, habari?
Mzakazi.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Joshua Gingo Obwago ambaye ndiye mwalimu mkuu wa shule hii ya msingi Nyamburi.
Ndio. Okay.
Naam.
Mwalimu, sisi kama chombo cha habari tulitembelea katika hichi kijiji cha Nyamburi na tukaweza kuwasikiliza wananchi pia, tukiwemo na mwenyekiti wa kijiji hichi akalalamika kuhusu shule hapa kwamba wananchi wamejitolea nguvu zao kubwa, wamejenga madarasa yamekaa miaka 2 hapo, lakini mpaka sasa hamna nguvu yoyote ambayo imetoka serikalini kuja kuinua kukamilisha ujenzi wa madarasa hayo. Unalizungumzia vipi hilo swala?
Asante sana mwandishi. Labda nikusahishe kidogo.
Ndio.
Nafikiri kilichojengwa na wananchi sio madarasa, ni nyumba za walimu. Nafikiri wakati mnakuja njiani hapo mmekutana na maboma matatu ya nyumba za walimu.
Ndio.
Lakini swala la wananchi kulalamika kwamba serikali haijawakumbuka, hilo mimi kama mkazi wa hapa na ambaye ninasimamia shule hii siwezi nikakubaliana.
Ndio.
Kwa sababu nafikiri wakati mnaingia hapa mmeona jengo hilo lililoko hapo ambayo ni madarasa mawili.
Ndio.
Ni madarasa ya kisasa ambayo nafikiri katika eneo hili yanapatikana tu kwenye shule yangu hii. Kata nzima hii nafikiri shule hii pamoja na shule moja ya Mbirikiri.
Ndio.
Haya madarasa na upande mwingine pale mmeona choo cha kisasa ambacho nafikiri ni choo cha kutumia maji. Kwa hiyo vitu hivi ni vitu ambavyo nafikiri vimetokana na nguvu ya serikali kupitia kwenye shirika la EP4R serikali iliweza kutupatia shule yetu ya msingi Nyamburi shilingi milioni 47 ambazo zililenga kujenga madarasa mawili pamoja na choo chenye matundu 7 ikiwepo tundu la watoto walemavu. Nafikiri ukienda pale unaweza ukaona kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa maelekezo yaliyokuwepo ni kwamba ile hela ilitakiwa kujenga hayo madarasa na kukamilisha pamoja na choo, lakini wananchi pia wakichangia nguvu yao kidogo kwa ajili ya kuleta mchanga, kokoto, mawe pamoja na moram. Sasa baada ya ile hela kuja, sisi kama viongozi tukishirikiana na uongozi wa serikali ya kijiji tuliweza kuwakutanisha wananchi, kwanza kuwapa tu taarifa kwamba serikali imetupatia pesa kiasi hicho, na pia kuwaonyesha utaratibu ambao ulitakiwa utumike kusudi hayo majengo yaweze kujengwa. Baada ya hilo, nafikiri wananchi hawakuwa wabishi sana. Baada ya kuelekeza walielewa na kwa kiasi fulani walitoa nguvu zao. Sisi tumejitahidi tukishirikiana nao wote, tumejenga hayo madarasa mlioyaona, ni madarasa kabisa mazuri yamekamilika pamoja na choo. Lakini sisi tumefanya kwa kuvuka lengo kwa sababu tumejenga madarasa yamekamilika, tumejenga choo imekamilika, lakini kutokana na nguvu zao zile walizochangia tumetengeneza madawati 30. Ukienda mule kuna madawati yameandikwa EP4R. Ina maana kwamba ni madawati ambayo zimetokana na mabaki ya pesa ambayo yalikuwa yamebaki kutokana na ule mradi tuliopewa. Kwa hiyo swala la kusema kwamba wananchi wanalalamika kwamba serikali haijawakumbuka, hapana. Lakini kitu kingine ambacho tatizo lililopo hapa, mimi mwenyewe nimewahi kwenda kwenye ofisi ya halmashauri nikamkuta mkurugenzi, nikamueleza kuhusiana na hayo maboma mliokutana nazo, hayo maboma matatu ya nyumba za walimu. Na kuna kipindi mkurugenzi aliwahi kuja hapa akiwa ameenda kwenye sekondari ya jirani hapo. Akapitia hapa akaja akashuhudia haya maboma. Kwa hiyo siku nimemuendea akawa yeye tayari ameshaona haya maboma na akajitahidi kuniuliza kwamba bwana, vipi yale maboma niliyoona kwako kuna utaratibu upi? Nikamwambia yale maboma tulichokuwa tunahitaji ni mabati ili tuweze kuyafunika kusudi shughuli zingine labda wananchi wanaweza kaendelea, lakini tukipata nguvu ya mabati pengine hata na mbao, basi yale majengo yanaweza yakawa. Sasa shida ni moja. Tumewahi siku moja kukutana hapo kwenye mkutano wa wananchi, lakini baadaye nikaona wengi baada ya kueleza hilo wakawa na ubishi fulani kwamba bwana, sisi kwa kweli kwa sasa hivi tuna kazi kubwa ya kujenga kule sekondari. Ukituambia tena kwamba unaleta mabati alafu tuambie tuchangie mbao na vitu vingine, kwa kweli mwalimu, kwetu sisi itakuwa ni shida. Kwa hilo swala sisi hatujaliafiki. Sasa mimi naye baada ya kuona hilo na kulingana na masharti yale yanayotolewa na uongozi wa halmashauri kwamba unapopewa kitu fulani kama mabati ukafika nayo kwenye eneo lako, hakikisha ndani ya wiki moja, mbili, tatu yale mabati yaonekane yako juu ya paa. Nikaona hii inaweza kuniletea shida kwa sababu naweza nikaleta mabati, hao watu wakaendelea na ubishi wao, mabati yakaendelea kuwepo, mimi nikaendelea kuonekana mbaya. Unaona? Kwa hiyo nikawa nimeshika breki kutokurudi kule kwa ajili ya kumueleza yule bwana hivi. Kwa hiyo hao watu wanapolalamika kwamba serikali haiwakumbuki, sio kweli. Labda kama mngekuwa mmekuja ikawepo labda mkutano wa wananchi na mimi nikawepo, nafikiri kusingekuwa na shida. Haya viashiria ambavyo vilitumika kwa ajili ya kujenga haya maboma ni viashiria ambavyo vililetwa na wananchi hapa, kwa nafikiri vimekaa hapa kama miaka kama mitatu minne zikiwa kwenye site yangu hapa. Hizi ziliagizwa na zililetwa na shirika moja ambalo lipo huku porini inaitwa KFW, kitu kama hicho, ambao nafikiri katika utafiti wao baada ya kuzungukia vijiji vile ambavyo vinapakana na mbuga za wanyamapori, walifanya utafiti kubaini vijiji ambavyo vijana wao wengi hawaingii porini kwa ajili ya kuwinda. Kwa hiyo kile ambacho waligundua kwamba wafanye hivyo, waliweza kuiahidi zawadi. Kwa hiyo waliahidi kwamba Nyamburi wataleta milioni 50 ili kujenga madarasa mangapi?
Mawili.
Mawili. Na baada ya hapo wakaja hapa wakaongea na wananchi, sisi tukaorganize, wananchi wakaleta viashiria vikajaa hapa. Sasa baada ya muda mrefu kukaa, wale watu wakawa hawajaonekana, wananchi wakaanza kuuliza, jamani, viashiria tumeleta mpaka mchanga leo nyasi zinaonekana zinaota juu, hakuna kinachoendelea, kuna nini? Sasa kuna kipindi tuliwahi kukutana na viongozi wa hao watu kwenye shule moja ya msingi inaitwa Bisarara, tukauliza na sisi, jamani, kulikoni? Ndio akatueleza kwamba bwana, kuna utaratibu uliokuwepo ambao shirika hilo ilihitaji kujenga madarasa kwenye vijiji vingi vinavyozunguka nini, mbuga za wanyamapori nchi nzima, sio hapa kwenu tu. Lakini inaonekana kwamba kuna masharti fulani magumu walipewa na serikali ambayo bado wanafanya negotiation na serikali ili iweze kuwaruhusu kusudi wafanye hiyo kazi. Kwa hiyo hawa wananchi waendelee kufanya kuvumilia, sisi tukishamaliza utaratibu wetu huo tutakuja kujenga. Unaona? Sasa baada ya hilo kuja sisi tukawaeleza, lakini wananchi wakawa na wamekata tamaa. Sasa baada ya kuona wamekata tamaa na wakawa na nia kwamba labda wahamishe hivi viashiria kutoka hapa kupeleka sehemu nyingine, ndio mimi nikaita mkutano kwamba bwana, tukubaliane na viongozi, tukakubaliana na viongozi wa serikali, tuite mkutano wa wananchi, tuongee na wananchi kusudi tujue kwamba hivi viashiria tufanyie nini. Lengo lao kubwa walitaka kuhamisha hivi viashiria wapeleke kwenye shule moja huko ambayo ni kama shule shikizi huko chini, ili ziende zifanye kazi kule, ambayo ni kutoka hapa mpaka kule karibu ni kilomita 5. Sasa mimi nikaona kwamba kwa kuwa shule hii ni shule ambayo kila mwaka takwimu ya watoto inaongezeka. Kwa kipindi walipokuwa wanaleta viashiria watoto walikuwa kama kwenye 900 na leo nina watoto wanafika karibu 1300.
Na madarasa yanatosheleza?
Na madarasa ni haya haya. Sasa hayatoshelezi. Sasa nikasema hapana, nikawaambia wananchi hivi, ninyi, hii ni shule mama. Ile ni shule ambayo ndio inaenda kuanza na haijajulikana na haijasajiliwa. Kwa nini tusingeboresha hii kwanza alafu ndio tuhamie kule? Siku hiyo alikuwepo na katibu tarafa wa eneo letu hili, katibu tarafa wa Rogoro. Basi nikashawishi wananchi mpaka wakanielewa, wakasema ni kweli, kama ni hicho alichosema mwalimu ni sahihi, kwa kuwa shida ya kwetu hapa sio madarasa tu, ni nyumba za walimu pia. Basi hizi tuziweke kwenye nyumba za walimu. Ndio tukajenga haya majengo matatu nayoyaona kutokana na sababu hiyo. Kwa hiyo majengo hapa yalipo yanahitaji nguvu ya pengine hata ya halmashauri ili tuweze kupata mabati, mbao Sasa mengine tunaweza tukafanya hata kutokana na hela zetu za ukarabati kama ripu na masuala mengine, au kuajiri fundi kwa ajili ya kunani ya wa kupaua.
Kuna pasenti sijui labda ndo kwenye hiyo pesa ambayo umesema serikali.
Yes.
Mwezi wa 12 tulimwona waziri mkuu akisema kwamba akiwemo watendaji wa kata, viongozi mbalimbali wasiende likizo kwa ajili ya kutekeleza madarasa, kuhakikisha kwamba madarasa yanakamilika.
No.
Vipi kwenye shule yako hiyo pasenti haijaifikia ili kuweza kukamilisha hizi changamoto ndogo ndogo zilizopo kwenye shule yako?
Mimi nafikiri pesa ambayo sisi tunapata ni ile hela ya capitation ambayo inasaidia katika mambo ya uendelezaji wa shule.
Ndio.
Ni hela ambayo inakuwa na mgao tofauti, kwa sababu kwa mfano shule yangu mimi napata kama shilingi 460,000 ambayo ni capitation, ambayo ni kwa kila mwezi.
Kwa muda gani? Kila mwezi.
Kwa hiyo ile hela inapokuja mara nyingi inatumika kwenye shughuli za mitihani, inatumika kwenye shughuli za ukarabati, inatumika kwenye shughuli za ununuzi wa vifaa, inatumika kwenye shughuli za utawala. Kwa hiyo unakuta ukisema kwamba ufanyie shughuli kubwa kwa mara moja inakuwa haiwezekani, kwa sababu pia mitihani ambayo inafanyika siku hizi ni mitihani mara kwa mara. Tuna mitihani ambayo tunafanya labda kila mwezi, tunafanya baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo hii mitihani unakuta kila mtihani unapokuja unahitaji mchango wa nini? Wa pesa. Kwa hiyo ile pesa kuja kuikusanya mpaka ukafanyia shughuli kubwa inakuwa haiwezekani. Lakini mimi tangu mwaka 2017 madarasa yangu haya yote yalikuwa hayana sakafu chini. Lakini nilipokuwepo tu hapa kuanza majukumu haya, niliamua kuweka sakafu kwenye madarasa yangu yote. Kwa hiyo madarasa haya ukizunguka utakuta yote yana sakafu. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu tu ya ule mbanano wa shughuli na matumizi kuwa mengi, nimeshindwa kufanya mambo mengine, lakini mpango wa kufanya mambo mengine ninayo. Kwa mfano sasa hivi nahitaji niweke milango kwa kila darasa ili kuwepo na usalama kidogo, hata watoto na sisi tunapokuwa hatupo, maana hatuna mlinzi kwenye eneo letu hili.
Okay. Nje ya hizo changamoto, changamoto gani ambayo labda ulionayo kwenye shule yako?
Changamoto nilionayo, yani sio hata moja, ni nyingi. Kwanza changamoto nilionayo, hii shule ni moja, lakini kijiji hiki ni kikubwa sana. Watoto wanatoka umbali zaidi ya kilomita 5, kilomita 4. Alafu vijiji vyote hivi vinavyozunguka kwenye eneo langu hili, watoto wanaotoka karibu na mpaka huwa wanasoma hapa. Hiyo ni shida. Sasa shida iliyopo, hii shule imejengwa kwenye mpando. Eneo hili lote hakuna sehemu yenye maji. Yaani maji kama kamlima.
Yaani iko kwenye kama kamlima, si ndio?
Kwa hiyo maji tunapata kutoka mbali sana, na ni lazima maji yatumike. Kwa mfano sasa hivi kipindi cha hili tatizo la corona, inabidi watoto wanawe, na tofauti tu na kunawa, jua likiwaka watoto wanatakiwa wanywe maji. Isitoshe kuna choo hapo nimejenga ambayo matumizi yake ni maji. Sasa ili maji yapatikane ya chooni, maji yapatikane kwa ajili ya watoto kunawa, maji yapatikane kwa ajili ya matumizi aidha ya kwetu. Kwa hiyo unakuta ni shida kubwa. Kwa hiyo shida yangu kubwa, ningepata tenki, uwezekano wa kupata tenki kubwa ambalo linaweza likahifadhi maji, kwa mfano kipindi mvua inaponyesha. Yanaweza
Kwa mfano hapa sasa hivi sasa kama ulivyosema una wanafunzi zaidi ya 1300 na tukiangalia tuko kwenye janga la corona.
yeah.
Lakini pia upungufu wa madarasa ni una upungufu wa madarasa.
Shida ni moja, labda nikueleze kuhusu madarasa.
Ndio.
Madarasa ninayo madarasa 12. Watoto ni wengi, watoto wangu wanahitaji kuwa na madarasa hata 20 na. Lakini hakuna namna yoyote ya kuweza kuwaweka watoto hao wakasoma kwenye madarasa yote hayo, kwa sababu nina ikama ndogo sana ya walimu. Mwaka jana, mwaka juzi nilikuwa na walimu 13. Wamestaafu wawili, wamehama watatu, hakuna replacement. Kwa hiyo wamebaki walimu 8 wanaoshughulika.
Kwa na walimu na watoto.
Walimu 8 hao moja nimempa darasa la kwanza, mwingine darasa la pili. Waliobaki wanazunguka huku ni walimu 6, nikiwepo na mimi, kwa maana ya ndio 6 hiyo sasa. Sasa hebu niambie, watoto chekechea tu nilionao kwa mwaka huu ni zaidi ya 150.
Chekechea tu.
Chekechea tu. La kwanza niliyokwisha andikisha mpaka sasa hivi ni 126. Darasa la pili nilionao ambao ni wa mwaka jana 121.
Darasa la tatu ni 174. Darasa la nne ambao wameingia sasa hivi walikuwa ni 226, ukiongeza na 34 waliofeli darasa la tano kuingia darasa la tano wamerudi la nne, inakuwa ni karibu 200 karibu na 60. Hujaenda kwenye darasa la saba ambao darasa la saba peke yake ni na 134. Sasa niambie hao walimu ni hao. Kwa hiyo inatulazimisha kwamba hata hao la nne ambao ni karibu 260 wanakaa kwenye darasa hili moja.
Moja. Na ufaulu ukoje mwalimu? Sasa ukiangalia wanafunzi ni wengi sana na uchache wa walimu, ufaulu ukoje?
Yes. Sasa anyway, kwa kweli kwa mwaka huu sijui, kwa sababu shida hiyo kubwa imenikuta mwaka huu.
Yaani wanafunzi wamekuwa wengi mwaka huu.
Wamekuwa wengi mwaka huu na walimu sasa mwaka huu ndio wameondoka sasa. Maana amestaafu moja moja amehama mwezi uliopita na mwingine amehama mwaka jana mwishoni. Lakini ufaulu kwa siku za nyuma nafikiri kwenye kata hii mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Maana ni watoto waliofanya mtihani walikuwa ni watoto 79, lakini wamefaulu 62.
Okay, ndio, ndio.
Unaona, 62. Kwa hiyo faulu ni mzuri. Mwaka juzi pia hakukuwa, hali haikuwa mbaya sana. Kwa hiyo ile grafu yetu ya kufaulu iko vizuri tu. Labda kwa mwaka huu sina uhakika kwa sababu watoto nilionao ni wengi sana na walimu sasa ndio wamebaki wachache mno. Alafu sasa wamehama wale wenye moyo wa kufanya kazi.
Kipi unachokiomba usaidiwe nini sasa katika hivyo?
Yaani ambacho nisaidiwe ni walimu. Kingine, changamoto nyingine ambayo nilikuwa sijaizungumzia ni upungufu wa madawati. Ngoja nichukue hii simu, labda huyu mtu ana shida sana.
Na mtazamaji, tuko katika shule ya Nyamburi. Tunamsikiliza mwalimu wa shule ya Nyamburi akitoa changamoto zake alizonazo, lakini
Ngoja naongea na wageni fulani hapa, baadaye nakupigia.
pia mwalimu huyu tunaendelea kumsikiliza, anaendelea kuongea. Ndio changamoto nyingine kiongozi,
Changamoto nyingine kwa wingi wote huo wanafunzi niliosema, madawati nilionayo ni madawati 255 tu jumla.
jumla
Sasa madawati 255 ukizidisha mara tatu, kwa maana kwamba mtoto mmoja, watoto watatu wakalie dawati moja, utakuta ni kama watoto 600 na kitu ndio walitakiwa wakae kwenye hayo madawati, lakini nina watoto 1000 na hao.
ya madawati, kwa hiyo unalazimika kutumia.
Kwa hiyo nalazimika watoto wengine wanakaa chini, sina namna. Lakini tofauti na jitihada ambazo ningefanya saa hizi ningekuwa na madawati ambazo hazifiki hata 100, kwa sababu mwaka juzi niliwahi kuwakutanisha wazazi hapa, nikaongea nao vizuri, tukakubaliana kwamba wazazi watashiriki wazazi watano kutengeneza dawati moja. Nikafanikiwa kutengeneza madawati 46. Alafu na hizi nilizotengeneza juzi kutokana na huu mradi wa EP4R nimetengeneza madawati 30. Kwa hiyo ukichukua 46 ukaongeza 30 utakuta ni karibu 76. Hayo ni madawati mapya yaliyoongezeka. Tofauti na hivyo yasinge kuwepo. Unaona? Kwa hiyo shida nyingine ambayo mimi ninayo tuseme ni madawati. Juzi niliwahi kuandika barua moja kwa sababu kuna wale kuna benki ya NMB waliwahi kuja pale tukiwa kwenye mkutano wa kwetu pale wa walimu wakuu, wakatueleza kwamba wanatoa misaada kwa zile shule zenye shida, zenye changamoto kama hizo. Kama una shida kama ya madawati unaweza ukaandika barua ukaomba. Kwa hiyo na mimi tayari nimeandika barua yangu, nilipeleka hapo kwenye faili nimewawekea. Sijapata majibu yoyote lakini nategemea.
Ni muda gani tangu umepeleka barua?
Nimepeleka kama mwezi mmoja tu umepita. Kwa hiyo labda sijui nitakachokifanya, labda nitafuatilia nione kama wanaweza kanisaidia. Lakini shida nilionayo kubwa ni madawati. Sababu haya madarasa yangu mawili yangepata madawati labda 40 40. Sasa hata haya mengine angalau ningesave angalau kwa kipindi cha miaka miwili mitatu bila shida yoyote.
Kipi unachoomba wananchi wazazi wa wanafunzi wako?
Wazazi wa wanafunzi wangu, wazazi wa hapa sio wabaya sana, kwa sababu huwa ni wabishi, lakini wakieleweshwa vizuri kitaalamu huwa wanajua kwamba kumbe hilo jambo ni sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikawalaumu kwa lolote ambalo nikiwaomba wanaweza, kwa sababu hata hilo la madawati niliongea nao wakafanya.
Ndio. Ndio.
Hayo tuliyozungumza ya madarasa kwa ajili ya kuleta sijui viashiria walijitahidi.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo nina imani ni kuwaomba kitu wanaweza. Shida ni moja tu, wamebanana kwa sababu hapa kuna sekondari ambayo imejengwa na wazazi na bado pale naona kuna madarasa kama manne japo wanasaidiwa na halmashauri, lakini pia bado kuna maabara. Kwa hiyo unakuta ni wazazi hawa, halafu ni sekondari ambayo inajengwa na vijiji vingapi?
Viwili.
Viwili tu. Kwa hiyo unakuta nguvu yao nyingi kubwa wanapeleka kwenye nini? Kwenye sekondari. Kwa hiyo shule ya msingi kidogo kama wanaipa nini? Mgongo. Lakini pamoja na hayo yote, lakini tumo tu tunaendelea nao.
Okay, neno la mwisho ambalo naiomba serikali mkuu.
Mimi ambacho nilikuwa naomba kwamba kama serikali ingekuwa inakubali, shule yangu ya msingi ya Nyamburi ingeongezewa walimu angalau hata watatu, kwa sababu kulingana na hali halisi ya sasa hivi sisi walimu wakuu kwanza tumetingwa na shughuli nyingi za uchakataji wa takwimu, kuziandaa na kuzituma. Kwa hiyo muda mwingi unakuwa unapoteza kwa ajili ya kufanya shughuli kama hizo, sio za kufundisha.
Ndio.
Kwa hiyo pamoja na kwamba nimewaambia tuko walimu 8, lakini ni kama walimu 7 tu wanafanya kazi. Mimi mara muda mwingi nafanya shughuli za hivyo. Kwa hiyo ningeomba angalau serikali na uongozi wa halmashauri uweze kujua kwamba ile shule ina umuhimu angalau wa kupata walimu hata wawili watatu.
Ndio.
Tofauti tu na wale wanaoajiriwa kutoka ile ajira rasmi ya serikali, hata hao wanaohama kwamba mimi au walioomba uhamisho kwa ajili ya kuhitaji kwenda shule zingine, basi nikapewa hata walimu wawili watatu, ingenisaidia.
Ndio. Okay, asante sana mwalimu, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako, lakini pia hii ni Serengeti TV na Serengeti FM.
Asante.
Usisite kutufuatilia pia katika mitandao yetu ya kijamii, andika Serengeti TV. Asante sana, nikutamkie majukumu mema kiongozi.
Asante sana.
Haya.